Habari mtongo nguvu, karibu katika channel yangu ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipo na janja ya Kill M Sport ama Kill News. Cha msingi tu ni kuombe hapo chini ya hiyo video yako kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, tafadhali kama maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inayotokea hapo mbele. Kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma.
Habari mdau wangu, karibu katika channel yangu ipendwa na janja ya Akili M Sport ama Akili News, channel namba moja ambayo inakupa taarifa zote, update zote za kimichezo ambazo zitakazokuwa zinatokea kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Zote utakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yako ipendwa na janja ya Akili M Sport ama Akili News. Pia nikushukuru sana kwa ambaye tayari umesha subscribe katika channel hii hapa. Kama bado ni wakati wako huu sasa, hapo chini ya video kuna maandishi yaliyoandikwa neno subscribe. Tafadhali naomba maandishi hapo click mara moja, kisha washa kengele inatokea hapo pembeni ili mtu kwanza kupata taarifa step ya pindi zitakapokuwa zinawekwa katika channel yako ipo na janja ya Akili M Sport ama Akili News. Usibana, kama kawaida yetu sisi hapa tunakusogezea tetesi zote za soka, hatuchagui tetesi, kila tetesi tunaruka nayo. Usibana, na leo nakusogezea hizi hapo kuhusiana na klabu ya Simba. Inaripotiwa kwamba klabu ya Simba ipo kwenye mazungumzo na beki wa kushoto wa timu ya taifa ya Burkina Faso na FC Lupopo ya DRC Congo, Valentini Nouma mwenye umri wa miaka 24. Simba wanataka kupata huduma ya beki huyu hapa wa timu ya taifa ya Burkina Faso. Ya tuangalie kama dili la katiki la Simba la kumpata beki huyu hapa mwenye umri wa miaka 24 raia wa Burkina Faso ambaye anacheza timu ya FC Lupopo ya pale DRC Congo, Valentini Nouma. Uso bana, kuna nyingine tena hapa ni kuhusiana na klabu ya Simba imefungua mazungumzo na beki wakati wa klabu ya ASEC Mimosas ya ASEC Mimosas Try B Try ili kuona uwezekano wa kusajili majira haya ya kiangazi. Hadi ikifikia sasa hakuna makubaliano yote, ingawa mazungumzo yanaendelea. Simba wanaripotiwa kumtaka beki wakati wa klabu ya ASEC Mimosas Try B Try, au sio bana? Na mpaka sasa hivi hilo dili laelekea pazuri sana, dili hilo laelekea pazuri. Na kuna nyingine hapa ni kuhusiana na Simba wapo kwenye harakati za kukamilisha usajili wa mchezaji wa Pedro Paseng Miguel, kiungo mkabaji kutoka Petro Atletico de Luanda ya pale nchini Angola, ambaye atachukua nafasi ya Sadio Kanoute. Usio bana, Simba wapo kwenye harakati za kukamilisha usajili wa Pedro Pesao Miguel, kiungo mkabaji kutoka Petro Atletico de Luanda ya pale nchini Angola, ambaye atachukua nafasi ya Sadio Kanoute. Sisi kazi yetu wana Kill M Sports na Kill News, sisi ni kukusogezea update au tetesi zote za soka zile trend, au sio bana? Kama ni mtu pia social network, nadhani hizo habari utakuwa umekutana nazo. Pia nikushukuru sana kwa tayari umesha subscribe, kama bado na kuomba usubscribe sasa. Fanya hivyo utakuwa umetisha